Ndugu Waislamu, amepokea al-Imam al-Hafidh Abu Nuaim katika kitabu chake Hilyatul Awliya kwa sanadi yake mpaka kwa mwanachuoni Shaqiq ibn Ibrahim rahimahullahu ta'ala, ambaye amesema marra Ibrahimu ibn Adhama yawman bi aswaqil Basra. Siku moja mwanachuoni maarufu katika enzi za as-salafu salih kwa jina Ibrahim ibn Adham, aliyejulikana kwa ilmu, aliyejulikana kwa uchaji Mungu, aliyejulikana kwa zuhdi na kuyaacha mapambo ya dunia. Siku moja mwanachuoni huyu katika waja wema waliopita alipita katika masoko ya mji wa Basra. Watu wa Basra walipomuona Ibrahim ibn Adham wakamuuliza kumwambia, ya Aba Ishaq, ewe babake Ishaq, inna Allah ta'ala yaqulu fi kitabihi, Allah subhanahu wa ta'ala asema katika kitabu chake kitukufu, ud'uni astajib lakum wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum, niombeni nami nitawaitikia. Wa nahnu nad'uuhu mundhu dahrin, na sisi tumekuwa tukimuomba Allah subhanahu wa ta'ala tangu muda mrefu. Fala yastajibu lana, lakini bado Allah subhanahu hajaitikia maombi yetu. Ibrahim ibn Adham rahimahullahu ta'ala akawaambia watu wa Basra kuwajibu, lianna qulubakum qad matat bi'ashrati ashya, sababu ya Allah subhanahu kwamba bado hajaitikia maombi yenu, bado hajatekeleza yale mnayomtaka Allah azza wa jalla awatekeleze, ni kwa sababu mioyo yenu imekwisha kufa kwa haya mambo 10 ambayo nitawatajieni. Awaluha, jambo la kwanza, araftumullaha wa lam tuaddu haqqah. Kwanza ni kwamba mlimjua Allah subhana jalla jalalu, lakini hamkutekeleza, bado hamjatekeleza haki ya Allah subhanahu wa ta'ala, bado hamjampa Allah subhanahu jalla fi ula haki yake anayostahiki yeye kama Mungu, yeye kama Allah jalla jalalu ana haki ambayo anastahiki baada ya mwanadamu kumtambua Mola wake ni nani. Haki kubwa zaidi ya Allah subhanahu jalla jalalu ni ile aliyoisema Mtume sallallahu alayhi wasallam iliyokuja katika hadithi ya Muadh bin Jabal radhiyallahu anhu, siku ile ambayo Muadh alikuwa amepanda juu ya punda pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallam akiwa nyuma yake. Kuntu radifa nabii sallallahu alayhi wasallam yawman ala himari, siku moja nilikuwa nimepanda na Mtume sallallahu alayhi wasallam juu ya punda wake. Akaniuliza kuniambia, ya Muadh, ewe Muadh, atadri ma haqqullahi ala alibad, je, unaijua haki ya Allah subhanahu wa ta'ala juu ya waja wake? Je, unalijua lile jambo ambalo lazima waja wa Allah subhanahu wa ta'ala walitekeleze kwa Mola wao? Qultu, nikasema Muadh bin Jabal, Allahu wa rasuluhu a'lam. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, haqqullahi ala ibadi an ya'buduhu wa la yushriku bihi shay'a, ni wamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala peke yake na wala wasimshirikishe Allah jalla jalalu kwa kitu chochote. Hili ndilo la kwanza Ambalo linapelekea maombi yenu enyi watu wa Basra Allah Subhanahu wa Ta'ala bado hajaitika, kwa sababu pamoja na kumjua kwenu Allah Jalla Jalalu, mumemtambua kwamba Allah yupo, mumejua kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye anayestahiki kuabudiwa kwa haki, lakini bado vile vile mnaendelea kumshirikisha, bado mnafanya mambo ambayo yanapingana na misingi ya tauhidi ya Allah Subhanahu. Mwanadamu anatambua kwa uhakika ya kwamba anayemlinda ni Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake, lakini wakati mwingine husahau, hughafilika, akawa mbali na mafunzo kama haya, akenda katafuta mambo mengine yasiyoeleweka, yasiyofahamika kisheria, yasiyokuwa na misingi, na aitakidi kwamba mambo yale ndiyo yanayomlinda maisha. Mwanadamu anafahamu kwamba Allah Subhanahu Jalla Jalalu huwa ar-razzaqu dhul quwwati al-matin, Allah Azza wa Jalla ndiye mwenye kutoa riziki, lakini akaghafilika, akadhani pengine riziki iko kwa mwanadamu, asielewe kwamba mwanadamu huyu ni sababu tu yeye kupata riziki. Riziki yenyewe inatoka kwa Allah Jalla Jalalu, mwanadamu akafanywa ni sababu ya kupitisha ile riziki, akaingia katika mambo yasiyoeleweka na yasiyokubalika katika sheria ili atafute riziki kwa namna yoyote ile. Mwanadamu anafahamu kwamba mwenye kutoa watoto ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yahabu liman yasha'u inathan wa yahabu liman yasha'u adh-dhukur au yuzawwijuhum dhukranan wa inathan wa yaj'alu man yasha'u aqiman. Allah Subhanahu jalla jalaluhu, hiyo ndio kazi yake. Anampa amtakaye watoto wa kiume, anampa amtakaye watoto wa kike, na amtakaye Allah Azza wa Jalla humfanya akawa hawezi kuzaa. Kwa hivyo hii ni amri ya Jalla Jalaluhu, ukishaielewa na ukaitakidi kwamba huwa alwahib lil aulad, moyo wako unatulia bila ya kwenda kutafuta mambo yasiyoeleweka ili upate watoto. Sasa wanadamu, na hapa tunawazungumzia ni Waislamu ambao wanamtambua Allah Azza wa Jalla, lakini kusimamisha na kurudisha haki ya Allah Subhanahu wa Ta'ala yeye kama Mola, an ya'buduhu wa la yushriku bihi shay'an, hapa ndipo palipo na matatizo.